KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, waziri wa afya Adan Duale sasa anaonekana kuwa mmoja wa makatibu wa baraza la mawaziri katika utawala wa Kenya Kwanza ambao wamezingirwa na utata mmoja baada ya mwingine, kutoka tuhuma za rushwa, ubunifu na uongo mkubwa katika kila wizara ambayo ameteuliwa na Rais William Ruto, huku maswali yakiendelea kuulizwa na umma. Ni fedha ngapi zimepotea kutokana na mpango wa afya wa SHA? Itakumbukwa kwamba alikuwa waziri wa mazingira wakati miti ilikatwa katika msitu wa Karura na vilevile kuidhinisha mwekezaji wa kibinafsi kujenga hoteli katika msitu wa Ngong. Mwandishi wetu Chris Thairu na kina cha taarifa hiyo.
I, Adan Duale, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Tangu kula kiapo kama mmoja wa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza mwaka 2022, waziri wa afya Aden Bare Duale sasa amehudumu kama waziri katika wizara tatu. Lakini cha mno ni kuwa katika wizara hizo tatu Duale amewacha maswali mengi bila majibu, haswa yale yanahusu ufisadi na kuwa Wakenya huenda wamepoteza mabilioni chini ya uongozi wake. Kwa sasa wizara ya afya imepigwa darubini kali kuhusiana na madai kwamba huenda hospitali zinazomilikiwa na maafisa wakuu serikalini wamepokea mamilioni ya pesa kwa njia ya ulaghai.
All their press statements I have answered here. They have sent me. Either you choose to work for nation or you choose to replace Dr. Brian Lishenga. You know, you are not Rufa.
Akiwa waziri wa mazingira, Duale alisimamia ukataji mkubwa wa miti katika msitu wa Karura ambao ulizua upinzani mkali kutoka kwa wadau wa mazingira pamoja na marafiki wa Karura. Licha ya Duale kujitetea kuwa ilikuwa njia ya kutengeneza nafasi ya kupanda miti ya kienyeji, serikali haijawahi toa ufafanuzi. Je, miti iliyokatwa ilipelekwa wapi? Vilevile shughuli ya upanzi huo wa miti ilionekana kukwama kutokana na ukosefu wa ufadhili. Pia wakati wake aliidhinisha kujengwa kwa hoteli moja ya kifahari ndani ya msitu wa Ngong, huku maswali yakiwa ni kwa nini Wakenya hawakufahamishwa anayejenga hoteli hiyo katika ardhi ya umma.
You will wake up one day and Karura Forest is trending. They are cutting trees. They have not told anybody. And then they come and tell you they were harvesting mature trees. Now, Honorable Speaker, they have gone into Ngong Road Forest, and out of the blue, somebody is building a hotel in the middle of the forest without telling anybody. Honorable Speaker, it takes the locals there, the people, the neighbors, to raise the alarm and say there's something that is happening in the forest.
Wizara ya mazingira pia ilikumbwa na changamoto kutoka kwa udanganyifu, kuunda mikakati feki ya mikopo ya kaboni, kuwadanganya wananchi wa vijijini na kuweka hatarini. Katika wizara ya ulinzi, inasemekana kuwa makamanda wa jeshi walikuwa wakimuogopa na kuwa hawangetaka kufanya kazi naye.
The military has feared you. You have become more military than the military themselves. Is it true? And why did the military fear you?
I don't think the rank and the file and the leadership of the defense ministry fear me. Maybe my style. And I will take the same style to forest.
Kwa matokeo mengi, Waziri Duale amehutumiwa kuwa na kiburi.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Hii pesa si ya baba yako. Hii pesa ni ya Wakenya. Please turn Nation Media into a health center. We will register you, we will give you a SHA portal, and we will deal with your claims. Some of the newspapers I am not going to advertise, at least from the Ministry of Health. I better use vernacular radios. Mimi nimeongea na huyo mkubwa wa Al-Shabaab ako Jilib, aniangalie macho kwa macho, aniangalie mimi.
Duale amekuwa mshiriki wa karibu wa kisiasa wa Rais William Ruto, huku uhusiano wao wa kisiasa ukianza mwaka 2027 walipochaguliwa na chama cha ODM bungeni. Kisha walikitema chama hicho na kuunda chama cha URP mwaka 2012. Kisha walivunja chama hicho na kujiunga na chama cha Jubilee kabla ya kukitema na kujiunga na chama cha UDA na kisha kuunda serikali ya sasa. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Bado tukiendelea mtazamaji, hospitali kuu ya